Na ujumbe huu unauliza swali, unaamini nini? What do you believe? Unaamini nini? What do you believe? Kabla tuokoke, nakumbuka tukiwa tunalisha ng'ombe, kuna imani potofu tulikuwa nayo. Tulikuwa tunaamini ukichukua mate ng'ombe zimepotea ukicheza. Ukichukua mate na uteme mate kwa mdomo, kwa mkono, ukitandika na mate iende pande hii, tulikuwa tunaamini ng'ombe ziko pande hii. Na ilikuwa imani potofu ambayo haina Biblia. Halo. Kuna watu wanaamini hata wa leo, wakiamuka wakuta wameamuka na mguu ya kushoto, anarudi kulala tena ndio aanze amuka na ya kulia. Na wako hapa, na wako hapa, na wako hapa. Leo nataka nihubiri ambacho kimepigwa vita ni unaamini nini? Kuna wale wanaamini vitu ambavyo viliumbwa na Mwenyezi Mungu. Saa hii uko kanisani lakini unalamba chumvi. Yaani unaamini chumvi. Sio sukari, maana sukari hao wanapeana chumvi, hawapeanangi sukari, maana sukari is expensive. Hello? Na nyinyi kwa sababu mnaamini chochote kile unaamini. Lakini Mungu leo anatuuliza swali, mnaamini nini? Kile ambacho unaamini, haleluya, ndicho kitadhihirisha utaenda wapi. Maana wale wote waliofuata Yesu walikuwa hawajaokoka. Na Biblia inaniambia wakiwa hawajaokoka, alikuwa anaenda katika village. Na Biblia inaniambia watu walikuwa wanakuja mahali yuko na wanamfuata na hawajaokoka, na kwa sababu wanamuamini wakimuona, hakuna yeyote akuponywa na Yesu Kristo. Lakini sisi tuko kanisani tumeokoka na bado matatizo imetulemea kwa sababu imani yetu ilichezewa karata katikati. Maana ibilisi ameinua watu in the name of wahubiri, wanaweka karata katika imani yako. Paulo anaita kwa kizungu shipwrecked faith, yaani imani iliyopotea, imani ambao ilipoteza mwelekeo. Anafananisha na merikebu ambao, yaani merikebu ikipoteza mwelekeo, mwisho wake inaenda kuzama ama inaenda kupitia mahali hapana njia. Wapendwa, siku za mwisho imani zitakuwa nyingi za kila aina, na ndiposa Yesu aliwauliza, nitakaporudi nitakuta imani? Kwa sababu aliona vita vitakuwa ni unaamini nini. Kuna watu wanaamini pasta yao, waliacha kuamini Yesu wakaamini pasta umepitia wapi? Kwa hivyo, halo, mimi ni mwanadamu, ninaumwa na jino vile unaumwa na jino. Mimi ninakosa pesa vile unakosa pesa. Lakini imani yenu isiwe, Paulo anawaambia, imani yenu musiweke katika hekima za wanadamu. Maana wanadamu siku za mwisho wamejitengenezea vitu vina imani potovu na vinaelekea kwa wanadamu, hata sio kwa Yesu. Na kwa sababu watu wamepotea, ni lazima na sisi tuhubiri ukweli, mjue ukweli, na mkiamini na mkiupenda mtawekwa huru. Siku ya leo ninahubiri juu ya unaamini nini? Because nimekuja kuona hata unaweza tolea mtu ushuhuda wa kile Yesu ametenda acheke, maana we aamini. Ukiambia mtu Yesu ameponya, nikiambia watu Yesu ameponya wenda wazimu 10, ninaona doubt.